Bwana asifiwe, Bwana asifiwe sana, Bwana asifiwe sana kanisa la Mungu. Takwenda mara tena kutoa maneno ambayo Bwana ametia kinywani mwangu ili niweze kukufikishia mpendwa unayenisikiliza. Nitakwenda kuleta tutakwenda kusimulia njozi ambazo Bwana amekwenda kunipatia ili niweze kulifikishia kanisa la Mungu, ili wapendwa mnaonisikiliza yapate kutusaidia sote katika msafara wa kwenda mbinguni. Unaposikia sauti ya Bwana, usifanye moyo mgumu, usiweze kuachia hali ya kudharau neno. Ni afadhali ungeliweza kulifanyia kazi, kwa sababu ipo siku ambayo inakuja hima ambapo mahubiri yatanyamazishwa. Lakini neno la Mungu linatuambia kwamba tafuteni Bwana maadamu anaonekana. Kwa hiyo mpendwa, unaposikia habari za njozi hizi zikusisimue na kukuondoshea udhaifu na kukuondoa kwenye usingizi wa kiroho, sababu na mimi yalinitisha sana, nikaona kweli shetani halali kwa ajili ya ndoa za wana wa Mungu, shetani halali kwa ajili ya ndoa zetu, shetani halali kwa ajili ya ulimwengu, shetani halali kwa ajili ya yeyote aitwaye mwanadamu, kwa sababu yeye shetani ndiye adui wa mwanadamu. Basi ndiyo hiyo, tutakwenda kuongea haya maneno ambayo nimepewa, nitayasimulia kama vile Roho wa Mungu anavyonijalia kuyasimulia namna alivyo yanifunulia, ili kwamba niyafikishe kwa ulimwengu, ili niyafikishe kwa yeyote yule ambaye amepewa pumzi na Bwana, kwa sababu yamekuja kwako na kwangu, sisi ambao tungali hai, sisi ambao tungali tunapumua. Wale ambao wamekwisha kuwa marehemu hawana fursa tena ya kusikiliza maneno haya, hawana tena ile bahati ya kuweza kuokolewa kwa maneno haya. Lakini wewe ambaye ungali bado unapumua, unayo bahati kubwa na neema kubwa ya kuweza kupata wokovu kupitia maneno haya ambayo Bwana ametia kinywani mwangu nikufikishie ndugu mpendwa. Haleluya. Ninakwenda kusema haya maneno namna yanavyofuatia. Takwenda kwa kipengele cha kwanza. Nimekwenda kuonyeshwa, nikapewa haya maneno, nikawa nimeona katika njozi nikaona mwanamme, huyo mwanamme nikaona wananionyesha naye, badala ya kumuona nikaona amechukua hatua ya kwenda kwa mwanamke mwingine asiye mkewe. Baada ya hapo mimi sikujua kwamba anakwenda kwa njia mbaya. Sasa nikawa nimeangalia huyo mwanamke alikuwa amejitandia kama hivi hawa ambao wenzetu wanajitandia na mitandio. Basi baada ya hapo akawa amemwendea yule mwanamke aliyekuwa amejitandia. Basi yule mwanamume alipoingia hapo akawa kama vile ameingiza tundu kubwa la kusheta familia yake mikononi mwa adui, yeye pasipo kujua. Yeye alienda kwa mambo zake, kumbe sivyo. Yeye amewaza ameenda kwa mambo zake za ukahaba, lakini yule kahaba aliyekwenda naye alikuwa ni kama chombo ambacho shetani aliandaa na kukitenga na kumtuma ili amtumie kwa kuweza kunasa yule mtu ambaye ni mwanamke alionekana kwa jamaa lile la ule baba. Basi ikaonekana kwamba kuna mbinu na njama ambayo shetani amewinda kwa ile familia ya ule baba, lakini kulionekana mwanamke ambaye amesimama kwa usujaa, ndiye alikuwa kama vile anaombea lile jamaa, anachukua mzigo wa lile jamaa, yani anamsihi Mungu. Katika kumsihi kwake Mungu, Mungu analeta kinga, analeta ukingo kwa jamaa lile, lakini kwa sababu havijachorwa kwenye uso wa mtu havikujulikana. Lakini nikaona yule mwanamke ni yeye amebeba ukingo wa jamaa lile, pasipo kujua kwamba shetani amemuwinda, akawinda na kizazi chao ili kwamba aweze kuwanasa, lakini akawa ameshindwa kunasa jamaa lile.
akashindwa na kuliteka nyara lile jamaa. Lakini kupitia yule mume kwa kwenda kutongoza yule mama wa mitandio, ndipo sasa shetani akawa amepatia eko mlango wa kuingilia sasa lile jamaa na kumteka nyara yule mwanamke. Lakini nikaona yule baba amekwenda kuchumbia yule mwanamke wa mitandio, na ndipo hapo shetani akawa amefurahi na maadui wakashangilia kabisa, wakasema huyu ametusumbua, ametushinda mnamo muda mrefu, lakini hivi kupitia huyu mama, kupitia huyu kahaba, anawapa milango adui kuingia ili kwamba waweze kuwatake au kuleta mashambulizi kwa familia ile ambayo ilionekana mwanamke yule alikuwa ni mcha Mungu, alikuwa ndiye analeta fursa kubwa ya kinga kwa familia lile. Na si yeye mwenyewe walikuwa wakiwinda, waliwinda hata watoto, hata jamaa, lakini kupitia yule baba ndipo sasa wakapata mlango wa kuingia. Isitoshe, baada ya hapo nikaonyeshwa namna yule kahaba amefananishwa ni kama vile Delila. Ni kama vile nikaona kwa picha ya Delila namna tunavyozungumziwa, Biblia inatuzungumzia kwamba Delila alikwenda kuolewa na Samsoni kwa lengo fulani, kwa sababu walijua kwamba Samsoni anatetea Israeli, anagombania Israeli, na kama Waisraeli wanapata ushindi ni kwa sababu ya Samsoni. Alafu baada ya hapo walipoona kwamba Samsoni ndiye amekuwa kipaumbele kwa Waisraeli, yani hawaonewi tena, hawapigwi kama vile walivyokuwa wakipigwa, wakawa wameudhika sana, wakawa wameudhika na maneno hayo. Na ndipo sasa wakachukua mbinu, wakakamata njama ya kutafuta angalau basi njia nyingine wanaweza kumteka nyara Samsoni, ili kwamba huu upande wa Israeli waweze kushindwa, wasipate mtu wa kumtetea, wasipate mtu tena defender au defenseur, wasipate yule defenseur wa kusimama na kudefendre wakati wa marumbano au wakati wa magombezi yanapoinuka. Bwana tusaidie sana. Madelila bado wangali wanatumika, roho za Delila bado zingali zinatumika ulimwenguni. Mpendwa, kaa macho sana, usilale, usiwe ipo ipo, hapana. Ndipo hapo nilikuja kuona yule mwanamke alipoingizwa kupitia baba yule wa familia, yule mwanamke akatoa ripoti kwa waadui wa lile familia kwamba hivi, ikiwa kwamba wametushinda kwa ajili ya yule mwanamke, ikiwa kwamba wametushinda kwa njia tulizozitumia, kwa mbinu zote na gharama tulizozigharimu, lakini kwa hii moja tunapata mlango wa kuingia ili tuweze kuangamiza jamaa hili. Na kabisa yule baba akawa ni kama vile sijui amechanganywa akili zake, sijui ni kama vile ninasema kama vile nilivyoyaona, akawa kama vile mtu amechanganywa akili, asijue lolote analolitenda. Baada tu ya kuungana na yule mwanamke ambaye ni kahaba, yote ambayo sasa yametendeka hapo nyuma ni kama alikuwa ni kama hayupo. Vyovyote ambavyo yule kahaba alikuwa akimwambia yeye anavifanya kwa moyo mkunjufu kabisa, kwa usujaa, asijue anakwenda kusaliti jamaa nzima. Tendo ambalo niliona mama kahaba alifanya, aliingia kwenye mabembelezi ya ajabu, akamuingiza kwenye mabembelezi ya hatari, na katika yale mabembelezi yakafanana na yale ambayo Delila alimfanyia Samsoni kwa kutaka kumnasa. Yule mama akafanya hicho kitendo, akafanya hayo mabembelezi kwa huyo baba. Baadaye baba ameshaleweshwa na mabembelezi ya mwanamke kahaba, ndipo alimwambia, nipe picha ya familia yako, nipe sura za ndugu zako. Ni hatari sana shetani akiingilia mwanadamu, anamcheza ni kama vile mpira. Alafu yule baba akawa tayari kupeleka kila chochote mwanamke kahaba alichomuomba. Nikaona vita vimeingia kwa jamaa lile, vita ambavyo vya kwanza niliona vinajitokeza. Wakaanza sasa kupitia watoto, wakasema watoto hawa tunakwenda kufyeka. Alafu huyu mwanamke tulimuwinda muda mrefu, ni yeye alikuwa akituziwia sana, Tumuumize kwanza kwa kufyeka watoto wake. Akiambiwa leta picha za ndugu zako, leta sura za ndugu zako wote kabisa, na yani ni yeye anazikusanya kwa sababu ni yeye alikuwa nazo, anazikusanya na kisha anampelekea yule kahaba. Kisha yule kahaba naye anabeba nafasi ambayo inapaswa kushughulikiwa. Na nikaona adui amefurahi, lakini aliye wa Mungu, hata kwamba ije zoruba gani, Bwana hawezi akaachilia mwenye haki kupata aibu. Hataacha mwenye haki kuangamia, hataacha mwenye haki kufedheheka, kwa sababu neno la Mungu linasema ya kwamba ijapoinuka misingi ya kuzimu haitalishinda kanisa. Mtu wa Mungu, niliona ajabu sana kwa hizo njozi. Baada ya kupeleka hayo mambo yote kwa yule kahaba, yule baba kabisa amevichukua vitu vyote akampa. Baada ya hapo kumpa, yule kahaba akavishughulikia pamoja na maadui zingine ambao walikuwa wakiwinda familia ile au jamaa lile nzima. Baada ya hapo, yule mwanamke sijui alikuwa ameingiliwa na kauzembe, lakini kukaja kakitu kakumshtua, akasimama akaanza kugombeza, akaona hii ni atake naingia, akaanza kugombeza. Kwa ile kugombeza, kumbe wamemtangulia. Akienda upande huu anakutana vita kabisa, ni hapo sasa vimesimama vimeinuka. Akizunguruka huku anakusanya kusanya, anajaribu kusanya kusanya watoto, lakini nikaona kumemisi mtoto mmoja. Mtoto mmoja akawa kama vile amepelekwa kwa nguvu za giza, kama vile amepatwa na kifo, lakini kifo chake sikukiona wazi wazi, nimeona tu ni kama vile amepelekwa kwa hali za kiuchawi, kwa nguvu za kimashetani. Akawa kama vile yule mtoto amepotea tu ghafla. Ndio maana nimeona ni kama vile ametoweka, kwa sababu alitafutwa hakuonekana, alitafutwa hakupatikana. Nikasikia moyo wangu naumia sana, nikasikia moyo wangu unaudhika kweli. Lakini mama yule nikaona ijapokuwa hivyo ameona kama mwanaye mmoja aonekani, amekwenda kuonekana kwamba haonekani katika jamaa, ameraluliwa hivyo na hizo njama za mwovu. Lakini sasa yule mama ndipo nikaona kwa huruma za Mungu, kwa uwezo wa Mungu, nikaona yule mama anatiwa nguvu tena, anakwenda kupigania hata wale ambao wangali wanasalia. Akaenda kuwasove wale ambao walikuwa wangali wanapitapita, hawajui wakimbilie wapi, hawajui wajifiche wapi, hawajui wapite wapi, hawajui waende wapi. Lakini mama yao anazidi tu kuwakusanya kusanya, ingawa amekwisha kuona kwamba adui hapa wameingia kabisa na wamesambaratika nyumba nzima. Lakini mama yule nikaona kwa neema ya Mungu, Mungu akamsaidia, nikaona lile shambulizi likaishia hapo, likakomea hapo. Ndipo nikaja kuonyeshwa nafasi ingine, nikaona mahali nimeonyeshwa baada ya hivyo vita kuisha vya huyo mama kwa familia ya huyo baba, kwa sababu waliweza kuwatake kwa familia ya huyo baba. Yani ilikuwa ni vita vinalenga kabisa familia na ndugu zake. Huo ndio ujanja shetani anakwenda kufanya. Uniambie, mtu mmoja, kahaba mmoja anaingiza goli kwa familia, kwa foyer na kwa jamaa na kwa ndugu. Ndipo sasa hiyo vita wakati iliisha, nikaona wananionyesha mwanamume ya pili hiyo tena. Nikaona huyo mwanamume mwenyewe alinionyesha, nikaona anaenda katika njia za nje, yani za hiyo hiyo njia ya ukahaba. Lakini kwenda katika hizo njia zake zilizo za ukahaba, nikaona ni kama vile anataka anaanza kujigamba moyoni mwake. Nasema yeye ataenda hivi chini kwa chini kwa kisirisiri. Sasa itakapoonekana kwamba vimewekwa hadharani, atajua namna ya kuunda maneno ya kudanganya kwamba ikiwa kwamba ameenda kwa njia hizo ni kwa sababu mama wa nyumba hakukuwa anatekeleza maneno yake, ni kwa sababu vitu kama hivyo vya kujitetea na kujifunika aibu yake. Akawa amepanga kabisa hiyo hatua ya kusema kwamba atajistiri kwa uongo wa kudanganyishia mke wake, na akahakikisha kwamba watasema oh, yani mwanamke ndiye alikuwa mbaya, ndiyo maana baba aliweza kutereza na kwenda kwa njia hizi zilizo mbovu. Lakini nikaona ilikuwa ni maneno amejiundia kwa ajili ya kufunika au kuficha aibu yake, na akahakikisha akasema kwamba watu watasema ni kwa sababu mwanamke tu atazingishia mwanamke, na watu watamthamini na watu watamsapoti na watu watasema ndivyo tu wamama walivyo, yawezekana mwanamke alimvuruga, yawezekana mwenzenu alikutana makubwa. Kumbe hiyo tu ni uongo amezingishia yule mwanamke. Mungu atuhurumie kwa kweli, maana katika mafuaye kunapitika mambo mengi ambayo wewe na mimi hatuyajui, lakini Bwana Mungu anayajua. Mke wako hawezi kujua lile ambalo umepanga, lakini Mungu analijua. Mume wako hawezi jua ambalo umelipanga, lakini Mungu analijua na analiona. Mtoto wako anaweza kuwa hajui mipango yenu nyinyi wazazi, lakini Mungu anayajua. Nikaona wamenionyesha baba huyo au foyer hiyo namna inavyoendelea, namna mipango inaharibika kwa ajili ya kuzingishiana mambo ya uongo. Mahali huyu baba aliunda huo uongo, mimi na wewe hatukuwepo, lakini Mungu aonaye kwa mbali ameuona uongo huo. Lakini mwanamke huyo anaweza kujitetea yake yote kabisa. Bibi ya huyo baba anaweza kujitetea kwa sababu aweze kuonyesha kwamba huyu mume wake amemdanganyishia, yeye hajafanya usumbufu kwa nyumba, lakini akajaza chungu tele ya maneno, lakini na watu wasimsikie, na watu wasimwamini, na wakaamini baba, na wakaamini maneno ambayo yameonekana kwamba kweli yamechangamkiwa na kusemwa kwa muonekano wa nje ni hivyo, inastahili kuwa. Tunakutana tunaanza kukata shauri lisilo la haki. Ni hivyo kabisa, na namna tunavyomuona kwa muonekano wa nje huyu mama, yawezekana ni hivyo, yawezekana na wengine wanapiga muhuri na wengine wanajichafua kwa mambo ambayo hawayajui. Labda unakuwa muhenga kwa kuleta ushahidi wa kushuhudia kwamba na huyu mama ndivyo anavyoonekana na ndivyo alivyo, ukapiga na muhuri huku haujui. Mungu atusamehe sana, atulindie vinywa vyetu tusiwe tunasema maneno ambayo hayatuhusu wala ambayo hatujui chanzo chake, hatujui msingi. Mungu atusaidie, Mungu atusamehe sana, ili kwamba atusaidie tusiwe mashahidi wa uongo. Mtu amejiundia uongo wake mahali haupo, akiufikisha masikioni mwako na wewe unacharuka na maneno, tunaanza kuongea, tunaanza kusambaza habari za uongo, na tunamsaidia yule ambaye ameunda uongo wake mahali hatukukua. Tunakutana na yeye ambaye ameunda uongo, na sisi ambao tunamsaidia kuusambaza tunamuonea huruma, lakini ndani yake anajua hapa ninamchafua, lakini ukweli ni huu, na Mungu anajua ukweli ni huu. Mungu atusaidie sana wapendwa, atupatie lijamu, tusiwe tunasikia mahabari au neno pasipo kukagua, pasipo kuomba Mungu, pasipo kusema jamani, jamaa hili limepatwa na tatizo, ngoja tuendee Mungu tumuulize chanzo cha tatizo ni nini Mungu. Na hata kama Mungu anatuibia siri, anatuambia chanzo ni hiki, waombee basi hata nusu saa au saa moja, kwa yoyote ile unaweza, ikiwa ni utakamata kifungo, waombee Mungu, mpatanishe, wapatanishe na aondoe chanzo au msingi wa lile lililoingiza chafuko. Sio kwamba aondoe watu, lakini aondoe ule mzizi mchungu wa uongo na wa kunajisi familia. Mungu wetu atusaidie sana. Na hilo likaishia hapo. Nikaona nimeonyeshwa mume mwingine ambaye aliweza kuonekana kwamba njia zake zilionekana mbaya hapo awali, hapo mwanzo au hapo mbele kidogo katika maisha yake. Yawezekana aliweza kutembea katika njia mbaya za kumsumbua mke, za kuenenda katika hizo tabia mbaya za nje, za kumtesa mwanamke. Lakini nikaona hiyo ni kama filamu imepitishwa hapo, niko naangalia namna hizo ndoa zinakwenda kuonekana. Nikaona hiyo ya tatu inakwenda kuonekana. Huyo baba alipofika nafasi fulani akawa Amegonga ukuta au ni kama vile amebadilika, akawa ameamua basi kutulia. Lakini walipohama kwa fasi nyingine wanakwenda, nikaona mwanamke amezusha yaliyopita. Akasema, huyu si tumefika hapa, alivyonitenda fasi ambayo tulikuwa, amenitenda hivi, amewahi kunifanyia hivi na hiki na kile. Akasema sasa hapa ninakwenda na mimi kumkomesha. Mungu atusaidie sana, kwa sababu huyo mwanamke alionekana kwamba anakwenda sasa kumkomesha baba yule, kwa sababu amefika nafasi ambayo amekuwa huru. Na sijasema kwamba mahali hapana uhuru ndio yeye huyo baba aliyekuwa akitesa mkewe kwamba hapo alikuwa kwenye mapenzi ya Mungu, hapana. Lakini huyo mwanamke, ninazungumza kama vile nilivyosikia kwa ndoto, namna nilivyozungumziwa na kuonyeshwa mambo hayo yalikuwa yakipitika kama vile kwenye ikra. Alafu huyo mama akasema hivi, hiyo inakuwa ni ndoa ya tatu sasa. Nikaona huyo mwanamke anasema alivyonitenda huyu baba hapo awali, ninakwenda sasa kumkomesha. Ni kama sasa kujiripua au kujilipizia kisasi. Na huyo mtu nikaona wanaishi Adelaide. Alafu huyo mwanamke akawa ameingiliwa na chachu mbaya, akawa ameamua kutenda vitendo vibaya ili kwamba amkomeshe yule mume. Hilo ndilo alikuwa akisema, nitamkomesha alivyonitenda, nitamkomesha. Lakini Mungu amsaidie, amuokoe, amsaidie, kwa sababu aliwahi kumjua Mwenyezi Mungu. Hata nikasikia moyo wangu nasononeka. Kasikia huyu, nikaona huyu mama ameingiliwa na mdudu mchafu. Hakupashwa kufanya hivyo. Hakupashwa kufanya hivyo, kwa sababu yeye ni mtumishi wa Mungu, ni Mkristo, na ni Mkristo mzuri, ninamjua, anaishi kwa mji wa Adelaide. Nikasema, Mungu, mbona huyu sasa anaenda kufanya mambo kama haya? Nikasikia moyo wangu na hudhunika, nikasikia moyo wangu nasononeka. Hivyo ndivyo mwanamke huyu ameamua kutenda kwa mume wake. Watu wa Mungu, tusaidiane kimaombi. Shetani ameingiza mabomu kwenye wanandoa, yani anawinda pande zote, kushoto na kulia, chini juu. Akikukosa kwa upande huu, anakusudia kuingilia kwa upande huu. Akikukosa kwa njia hii, anachochomea kuingia hata kwa njia nyingine. Mungu atusaidie, Mungu atuonee huruma wanandoa na hata wale ambao hawako kwenye ndoa. Mungu atusaidie, kwa sababu shetani ameona muda wake umeyoyoma, muda wake umembakia ni mfupi, na ndiyo maana ameinua jeshi, ameinua majeshi mengi, ameinua madaimoni ya kila aina, anainua wajumbe wake wa kila namna, ili kwamba kulipiga kanisa la Mungu vita. Mpendwa, usilale, tumuombe Mungu atuamshe, tusilale, tusilale, tukeshe. Mungu atusaidie, kwa sababu madaimoni wanainuka, zinainuka kwa kulipiga kanisa la Mungu vita, kwa kumpiga mteule wa Mungu vita. Ndugu, kesha kesha, kwa sababu muda umetujia, ni mgumu sana, ni mchungu, ni mchungu sana. Usikubali udhaifu kukukaribia, hata kwamba ungelikukaribia, muambie Yesu, nisaidie, nisaidie, nitie nguvu, nisilale, nitie nguvu, hata kama uko kwenye mawimbi mazito. Baba, mama, mtoto, msichana, mvulana, usife moyo katika mawimbi yanayokupiga, katika dharuba inayotaka kukuangusha, usikubali kuanguka. Simama na neno la Bwana, mkumbushe Bwana, ulisema ya kwamba hakuna uchawi kwa ajili ya Muisraeli wako, hakuna ambayo misingi ya kuzimu itakwenda kulishinda kanisa. Mimi ni kanisa la Roho Mtakatifu, maana neno la Mungu linasema miili yetu ni hekalu la Roho Mtakatifu. Mwambie Roho Mtakatifu, mimi ni hekalu lako. Usiache mawazo yanipeleke kujiua, usiache mawazo mabaya yaniingilie nikaja kujimaliza mwenyewe. Usiache mawazo ya kimadaimoni yaniingilie.
Na kusema kwamba Mungu hanijali, Mungu amenitupa, Mungu amenichukia, Mungu hanioni, Mungu hanioni, Mungu hanioni. Hayo ambayo unayoyasikia moyoni mwako ya kujiheba, ya kukata tamaa, yakemee mjina la Yesu na Bwana atakusaidia. Mwambie Yesu, mwambie Yesu nisaidie. Mwambie Yesu anaweza mambo yote. Mwambie Yesu shida zako, naye atakusaidia, mtu wa Mungu. Na ndipo hapo nikaona hiyo filamu imeisha. Nikaona hapo huyo mama sema kwamba anakwenda kumkomesha yule mumeo. Mungu atusaidie. Pole sana kwa mafamilia. Bwana tusaidie sana. Tuko kwenye utata, tuko kwenye vita kali, tumo katika uwanja wa marumbano na nguvu za giza. Mungu atusaidie tushinde hizi vita. Baada ya hapo nikaona mwanamke yuko kwenye gari, ni mama ambaye ameolewa, alafu akainua mkono wake akamuonyesha mwenzake mwanamke. Naye sasa wakati alikuwa anamuonyesha mkono wake, akiringa sana na kuchekelea na kufurahi sana, anajiringia, anaringia tendo lile ambalo amelifanya. Nalo ni hili: ikiwa kama ameinua mkono wake, aliringia kuonyesha mwenzake kwamba yeye ameivua pete. Nilipomuona nikaona wamenionyesha huyo mama alikuwa kwenye gari, anamuonyesha mwanamke mwenzake mkono wake, vidole, anamuonyesha, angalia mimi vidole, tazama nimevua sasa ile pete kabisa. Anaringa na kuchekelea na kufurahi kabisa. Baada ya hapo mwenzake akamwambia, mbona pete huna? Eti si ndio maana nimekuonyesha vidole vyangu, nimeinua mkono, ninamaanisha kwamba siko kwenye ndoa tena, eti nimeachana na yule mume na hivi niko free, niko huru. Yesu atusaidie sana. Ulimwengu uko kwenye heka heka ya siku za mwisho. Jamani, yanatia uoga mtu wa Mungu kuona Mkristo ufurahie kabisa tendo kama hilo. Ni huzuni na ni hatari sana. Baada ya hapo alipocheka kabisa akafurahi, akamwambia mwenzake kwamba ametupa kabisa, eti hana tena pete ya ndoa. Kumbe anajua kwamba hiyo pete alivyokuwa kivaa, alijua anamaanisha yeye ni mwanandoa. Alipoivua alijua kwamba anakuwa huru, yeye sio mwanandoa, lakini ni mwanandoa ambaye ameamua kuachana, na najua kwamba neno la Mungu linakataza kuachana. Sasa kilichonishangaza, nikaona yule mwanamke mwingine aliyemuonyesha kwamba yeye amekuwa huru kabisa, hana tena pete ya ndoa, amekuwa huru, hayuko tena kwenye ndoa. Maana angebakia kwenye ndoa yawezekana angekufa mapema kwa sababu ya presha ambayo alikuwa akipata kwa huyo baba, kwa huyo mume wake. Sasa kilichonishangaza ndicho hiki, mtu wa Mungu. Yule mama mwingine akamwambia hivi, umetupa pete ya ndoa? Eti yeye hakuna ajabu. Yaani anavikamata ni kama vile vitu ambavyo viko rahisi sana, kawaida. Kamwambia kwamba pete nimetupa, unaona ninayo pete tena kidoleni? Hapana, nimeacha kabisa, nimekuwa huru, yani ningekufa. Yule baba alikuwa amenitesa na nisumbua. Sasa nikaona kama vile wanakompare, wanaleta mzani wa kulinganisha mateso au machungu ambayo yule mama anayeongelewa kwamba mwenzake ameacha ndoa, ambaye anayo nyumbani kwake, lakini amegongomea na kuyavumilia kwa sababu ya Kristo. Nikaona sasa wameyaweka pamoja na ya yule ambaye ameacha ndoa. Nikaona kweli shida zote ni shida, na magumu yote ni magumu, na masumbufu yote ni masumbufu kwa mwanadamu. Lakini nikaona ya yule ambaye hajabomoa ndiyo yalionekana makubwa na mazito labda kuliko yule ambaye amebomoa. Nikasema ni hatari. Huyu anaweza kusema mimi ndiye kweli nimeteseka na familia, nimeteseka na unyumba, nimeteseka na magonjwa, lakini ukakutana mwenyewe amegonjweka sana kuzidi wewe, ukasema sasa niseme huyu ni afadhali au mimi ni afadhali?
Nimpe huyu rezo au nijipe rezo? Sasa nikaona wamenionyesha tatizo la yule ambaye hajaachika kwa unyumba ndilo nalo ni nzito, ana tatizo nzito kwa mume wake nyumbani kwake. Na yule ambaye ameacha unyumba wake kweli ana tatizo, lakini sasa yule ambaye anajiringia kwamba nimekuwa huru, ningekufa, sijui na mawazo, sijui na mateso. Sasa yule mwingine ambaye anateseka zaidi yake hajafa. Ndiyo ajabu niliona. Basi mwenzake akamwambia, sasa ndugu, umekubali kuachana na ndoa, je, haujui kwamba Mungu hataki kuachana? Ni wapi neno la Mungu limeturuhusu kuachana? Jamani, si tunaambiwa kwenye kuoa na kuolewa kwamba ni kifo kinawatenganisha wanandoa. Hilo ni jepesi kulisema kwa midomo, lakini unapopitishwa kwenye mawimbi ya fuaye ya familia, hata kuna wengine wanasahau hicho kiapo ambacho wamekila machoni pa Bwana na machoni pa wanadamu na machoni pa wanaounganisha ndoa ile. Mungu atusaidie sana. Mungu atusaidie wanandoa. Mungu atusaidie kweli, atuhurumie sana, atutie nguvu. Alichokiunganisha Mungu wa mbinguni, mwanadamu asikitenganishe. Jepesi sana kwa kukiimba kwa kuliimba kwa midomo, lakini chungu sana kulivumilia na kulishinda hata mwisho wa dahari. Mungu atusaidie sana. Alafu mama yule wa pili aliyekuwa akizungumziwa akamwambia, lakini ndugu, nimeona hilo jambo ambalo umeamua kulitenda sivyo. Akasema hata amemzidi maneno matamu matamu, maneno kabisa ya ladha ya kuonyesha kwamba hata hiyo miaka amekaa na kuzaa hao watoto, hiyo miaka amekaa na mume wake, ni mengi amevumilia, lakini ameyagongomea, lakini haya ambayo kabisa amekuja kuona yatamuua. Akaamua tu kuachana kwa sababu amepata kizingishio au kitu ambacho kiko wazi cha kusababisha yeye awe na uamuzi wa kuitenga ile ndoa au wa kuachana na ile ndoa. Mungu atusaidie sana. Akawa amempatia idadi na mlolongo wa maneno mengi sana, lakini yule alikuwa akihadisiwa akatulia, na katika kutulia kwake na kunyamaza kwake alikuwa akikumbuka naye anayoyaishi ndani. Akajaribu hata kumsogelea kidogo, amwambie, ndugu, mbona na mimi ninateswa, lakini nimevumilia. Akasema hata hivyo huwezi kufikia ambayo ninayapitia. Haya nimekuzungumzia na mengine ninaweza kukuzungumzia, hata na wewe fulani unaweza kushangaa, kumbe bwana wako alikuwa akifanyia na haya. Lakini mwenzake alitulia, kwa sababu naye alijua yale ambayo anaishi ndani kwa familia au kwa foyer yake ni mazito na ni machungu kweli kweli. Lakini kwa sababu ya Yesu ameamua kugongomea na kuvumilia. Hilo tu limemwazimu au limemwazimisha yeye kuvumilia, kwa sababu jina la Bwana lisitukanwe. Kwa sababu ya jina la Yesu amevumilia. Anangoja muda wa Mungu ukifika, labda anaweza kumbadilisha mume wake, labda anaweza kuleta changement kwa foyer. Ni wengi waliishi kwa mateso, kaja kufika muda anaheshimika naye kwa nyumba, anakamatwa kama mama wa nyumba, au anakamatwa kama mtoto wa nyumba, au anakamatwa kama vile baba wa nyumba, kufuatana na muda wa shule. Shule lake likawa limeisha, na ndipo Bwana karuhusu amani ingie kwa nyumba ile. Wengi wanavumilia. Hata mama yule akamuonyesha, mbona mimi ninavumilia ni kwa sababu jina la Bwana lisitukanwe, lisifezeheshwe. Ninavumilia kwa sababu ya Yesu. Je, hauwezi kujitahidi na wewe kwa sababu ya jina la Yesu uvumilie? Yeye mama yule akakataa katukatu kwamba siwezi kurudilia tena matapikio, yani siwezi kurudilia tena uchungu ule, niende nijiue mimi mwenyewe. Yani nikirudia kwa yule mume nitakuwa kama vile mtu ameenda kujiua mwenyewe. Amekuwa na maneno mengi sana ya kujifariji na kujihimiza katika hali ya dhambi, ambayo ameamua kuitenda. Kwa sababu kitu ambacho kinamchukiza Bwana, wewe ukikitenda, hiyo ni dhambi. Mungu atusamehe sana, tusaidie, atupatie kufikia ukomo mzuri ili tukapewe taji ya uzima wa milele. Nikaona kweli ni shida kubwa, ikiwa kama Yesu atusaidie, ikiwa kama kweli mtu anaweza kuvumilia hiyo miaka yote. Huyo mama alivumilia kwa unyumba, lakini sijui kitu kilichomuinukia, akapita na amua tu kuachana na mume wake, anakuwa kwa mambo ya divorce, ameachana kabisa, anaenda na anajitangaza, anajiringia kwamba yeye amekuwa mtu huru, sisi ni wafungwa wa Kristo. Sasa mtu amekuwa huru, ameachana kwa unyumba, amekuwa huru, hasumbuki tena kwa kichwa, kwa mawazo yake, hasumbuliwe na mawazo, hasumbuliwe na mastresi sijui na mengineyo. Lakini wengine ambao wamevumilia hayo mastresi, lakini wasitenganishe lile ambalo Bwana ameunganisha. Mungu atusaidie tujue kuheshimu neno lake. Ningeliweza kupendelea sana tusome hili neno ambalo linapatikana katika kitabu cha Malaki mstari wa pili. Malaki mlango wa pili, tutakwenda kuanzia kwa mstari wa 14 na tutamalizia kwa 17. Tutasoma Malaki mlango wa pili na mstari wa 14 tunamalizia 17. Tunasoma katika jina la Yesu ili tuelewe kwamba ni nini ambayo inaendelea kwa ajili ya mambo ya ndoa, ikiwa kama Mungu anaruhusu kuachana au kutengana au kama Mungu haruhusu. Ndiyo maana tunapaswa kuombeana kwenye ndoa. Shetani ameinua kichwa kwenye wanandoa ili kwamba mawasiliano yetu na Mungu ayavuruge. Tunasoma Malaki mlango wa pili mstari wa 14 tunamalizia 17. Tunasoma kwa jina la Yesu. Neno la Mungu linasema hivi: lakini ninyi mwasema, ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu Bwana amekuwa shahidi kati ya wewe na mke wa ujana wako uliyemtenda mambo ya hiana, angawa yeye ni mwenzako na mke wa agano lako. Hakuna mtu mmoja aliyetenda hivi ambaye alikuwa na ufahamu kidogo. Au je, kuna mtu mmoja atafutaye mzao mwenye kumcha Mungu? Kwa hiyo jihadharini roho zenu, mtu awaye yote asimtende mke wa ujana wake mambo ya hiana. Maana mimi nachukia kuachana, asema Bwana Mungu wa Israeli. Naye aifunikizaye nguo yake kwa udhalimu namchukia, asema Bwana wa majeshi. Basi jihadharini roho zenu, msije mkamtenda kwa hiana. Mmemchokesha Bwana kwa maneno yenu, lakini ninyi mwasema, tumemchokesha kwa maneno gani? Kwa kuwa mwasema, kila atendaye mabaya ni mwema machoni pa Bwana, naye huwafurahia watu hao. Au Mungu mwenye kuhukumu yuko wapi? Amen. Bwana tusaidie sana. Tumesikia hapa kwa mstari wa 16, huyu Malaki mlango wa pili 16 imetuambia namna gani ya kwamba maana mimi nakuchukia kuachana, asema Bwana Mungu wa Israeli. Alafu nasema kwa ajili ya hawa ambao wameonekana katika njozi hii, ikiwa kama mtu anaweza kujiringia kwamba nimekuwa huru, nimevua pete ya ndoa, siko kwenye majungu tena, siko kwenye matatizo tena ya ndoa, nimekuwa mtu huru. Lakini neno la Mungu limetuambia Bwana wa majeshi anachukia kuachana. Hapendi watu kuachana, lakini watu wanayatenda haya na kuweza kutupilia huu mstari mbali. Mungu atusaidie sana. Kuna mwingine anaweza kutafsiria kama vile akili zake zinavyomuongoza, kwa sababu neno la Mungu Kila mtu analisikia kivyake na analeta tafsiri kama vile amejisikia haja ya mwili wake unamtuma, au ni kama vile anataka kitu cha kushindanisha wengine. Lakini Mungu atusaidie, atusaidie sana, tutie nguvu, atusaidie tuwe na mwisho mzuri kwa foyer zetu, tujue kuyapambanua maneno yake kupitia uweza wa Roho Mtakatifu. Atupatie tena utafsiri wa Roho Mtakatifu ambao utatuelekeza kwenda mbinguni, ambao hautatuelekeza kwenda kuanguka shimoni. Basi Mungu atubariki kwa hilo neno balo Bwana ametuambia kwa usiku wa leo. Na ikiwa kama unaweza kuangalia huyu mstari ambao ni wa 17, unasema na kuacha mambo yote wazi. Mmemchokesha Bwana kwa maneno yenu, lakini ninyi mwasema tumemchokesha kwa maneno gani? Kwa kuwa mwasema kila atendaye mabaya ni mwema machoni pa Bwana, naye huwafurahia watu hao. Hao Mungu mwenye kuhukumu yuko wapi? Unaweza kutenda mambo yako namna unavyopenda, ukawazia Mungu yuko pamoja na wewe, ukawazia hapa nimemaliza, na unazidi kukaribia meza ya Bwana, na unazidi kuhudumia, na unazidi kufanya huduma zingine kanisani. Lakini hapa neno la Mungu linasema ya kwamba nao wanajiuliza eti kwamba tumemkosea Bwana kwa maneno gani? Eti kwa kuwa mwasema kila atendaye mabaya ni mwema. Mumeyabadili yale ambayo ni mabaya na machafuko na machukizo, mumeyabadili kuwa ni mema. Lakini hapo jua kwamba tumemchokesha Bwana, ndivyo amesema kwa neno hili. Ukifanya mambo yako hao, tunapoingia katika mambo ambayo yanakwenda kuonekana kwamba machoni petu ni mazuri, lakini yanatupeleka hukumuni jehanamu, kama vile neno la Mungu linasema ya kwamba ipo njia ionekanayo machoni pa mwanadamu, pa mtu kwamba ni nzuri ya kupendeza, lakini mwisho wake inamfikisha wapi? Jehanamu. Naye imesema hili neno ya kwamba eti mumebadilisha mabaya, kila atendaye mabaya ni mwema machoni pa Bwana. Yamebadilishwa, walio wabaya wameonekana wema machoni pa Bwana. Wanapata hata wengine wa kuwatetea, na wengine wanapata hata wa kuwasimamia. Hata kama anajua haya ni mabaya nimeyatenda, anapata hata yule kaswiri au fundi stadi wa kumtetea ili kwamba yaonekane ni mazuri. Lakini ndugu, haujamfanya Mungu abadili kauli lake la neno lake. Eti naye huwafurahia watu hao, au Mungu mwenye kuhukumu yuko wapi? Mbona nimefanya haya na lile, mbona fulani amefanya lile na lile, amefanya mwingine huyu na hivi, mbona nazidi kushiriki, mbona nazidi kufanya huduma ya Mungu, mbona amefanya hili na lile, lakini bado hajahukumiwa lolote. Au Mungu mwenye kuhukumu yuko wapi? Mbona hajamhukumu? Mbona hatujaona kiama kinatokea? Mbona hatujaona hasara zinamtokea mtu yeyote ambaye amefanya, ameachika kwenye ndoa? Mbona yeye akitoka kwenye ndoa sasa anapata raha, anapata mihela, anakuwa kama vile muheri, lakini uheri wake mwisho wake ni jehanamu. Mungu atusaidie sana. Usiwazie hivyo mtu wa Mungu kwamba Mungu mwenye kuhukumu yuko wapi? Kwa sababu yule ameachika, kwa sababu yule amejivuruga kwenye dhambi, amekunywa dhambi kama vile wanavyokunywa maji, lakini bado hasira za Mungu zingali zinatulia, hazijainuka. Usiingie kwa mambo hayo na kuanza kutatanua maneno mengi na kusema kwamba iko wapi sasa, hata na mimi ningeliyafanya, mimi njoo Mungu ataonea. Mbona hawa wanavifanya lakini hakuna chochote kile ambacho kimejitokeza kwa maisha yao. Sasa unataka kuniambia kwamba mimi Mungu nikifanya hivi si Mungu ataelewa? Haelewi. Haelewi katika mambo ambayo unajichanganya au kuchafua, haelewi. Mungu atusaidie sana, tujue kumrudi Mwokozi wetu, atupatie uvumilivu, maana kweli katika foyer kuna mambo magumu mazito.
Katika ujenzi wa unyumba ni hapo shetani ameona kuangusha vyombo vya Mungu, kutesa watu wa Mungu. Haijalishi wewe baba, mume wako, mke wako anaweza kuwa mlima mzito ili kwamba kuangushe kwenye mtego wa shetani, akawa ndiyo jaribu lako, akawa ndiyo mlima wako, akupotoshe tu, akuangushe ili kazi za Bwana zifezeheke. Lakini Bwana hata tuacha tufezeheke. Yawezekana mume wako wewe mama ndiye mlima mkubwa sana na wewe katika hali yako ya kiroho, katika utumishi wako. Ni hapo shetani yawezekana amepitia kwa mume wako ili awe jaribu la kukuondoa kwenye mstari wa Mungu. Lakini jua ikiwa kama ni hapo mzani wa Mungu umesimamia, jua kujilinda, jua kumwomba Mungu akupatie uvumilivu na unyenyekevu na kungoja muda wa Mungu mpaka wakati ataruhusu kuondoa marumbano hayo kwenye familia yenu, nawe utakuwa mpiganaji vita hodari mzuri. Na ni hapo ambapo tunaweza kuangalia kwamba kama mume ni jaribu, wewe mama simama kwa uhodari, mlilie Mungu akupe moyo wa uvumilivu, akupe moyo msujaa, ili upate kupambana na hilo jaribu, upate kulishinda. Na ikiwa kama baba, mama ndiye ameonekana kuwa ni mlima, ni jaribu, ni mzani ambao shetani amepitia, simama kwa usujaa, mlilie Mungu akuvike, akuvuvie nguvu ili uweze kupambana na hilo jaribu lako. Mungu akupatie nguvu za kuvumilia na kushinda huo mlima, ili kwamba siku moja uweze kutoka emo dhahabu. Eti dhahabu ikitiwa kwenye moto inatoka ikiwa safi. Ukitoka kwenye jaribu hiyo unaonekana wewe ni shujaa mbele za Mungu. Mungu akusaidie, Mungu atusaidie sote kwa ujumla. Hii na ukijua kwamba wewe simama kwa upande wako. Huu ni muda wa kukesha na kulinda imani zetu. Sio muda wa kushindana tena na watu, sio muda wa kukimbia kimbia na watu, sio muda wa kuchunga fulani ndiye atakuja aninue ili kwamba nionekane kwamba nimepigana vita. Hapana. Simama wewe kama wewe pamoja na Mungu wako aliye hai, huku ukijua kwamba kila mtu na zamu yake. Maana neno la Mungu limetuambia hivi, eti wakati huo wa parapanda wawili watakuwa kitandani, mmoja atwaliwa na mwingine aachwa. Usije ukasahau hilo, mtu wa Mungu. Sasa ikiwa kama mmoja atatwaliwa na mwingine aachwa, usiumbe, usiumbishwe, usikatishwe tamaa na wewe ukakubali kukata tamaa, kwa sababu zoruba inapoingia ni kwamba ikukatishe tamaa, uache mwelekezo wa Mungu, uingilie sasa kusononeka na kuyatupilia mbali mapenzi ya Mungu. Lakini kumbuka, mmoja atwaliwa na mwingine abaki, kwa sababu kwa Mungu hakuna kupendelea. Hakuna kupendelea kwa Mungu, hakuna sijui huyu nilikuwa nikimshikilia kama vile sijui ninamwogopa, hofu ile ya kusema asija kanitoa iko neno, asija yani anakuogopesha mpaka unasema oh, kuliko useme hapa ninaumia, unasema hapa niko sawa sawa kabisa, na huku ndani unaumia. Kwa Mungu hayako hivyo. Wakati huo hakutakuwa kujitetea wala kumtetea ndugu yako au mume wako wala mtoto wako wala mke wako. Mmoja atwaliwa na mwingine abaki, na kila mtu atauchukua mzigo wake yeye mwenyewe machoni pa Bwana. Mungu atusaidie sana. Hilo ninakwenda kulimalizia hapa. Amen.